Mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Karibu. Naam, tuanze na taarifa tanzia kwamba wachimbaji wa dhahabu na wakazi wa eneo la Turkwel mpakani pa kaunti ya Pokot Magharibi na kaunti ya Turkana wamelalamikia mashambulizi mapya yanayowalenga wachimbaji hao. Mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya watu wawili na kusitisha shughuli za uchimbaji wa madini hayo, vilevile biashara katika eneo hilo lililokuwa limepata utulivu kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ali Manzu, wakazi sasa wanataka serikali kuchukua hatua za dharura kurejesha amani na usalama katika eneo hilo. Taarifa hii imeandaliwa na Wanjiku Wanjiru.
Hali ya taharuki imeendelea kutanda katika eneo la Turkwel mpakani mwa kaunti za Pokot ya Magharibi na Turkana baada ya majambazi wanaoshukiwa kuvamia wachimbaji wa dhahabu katika mto Chorumum, hali inayowalazimu wakazi kuishi kwa hofu. Viongozi na wakazi wanasema kuwa shambulizi hilo linaloaminika kuwa la kulipiza kisasi limevuruga maisha na kufufua hofu ya kurejea kwa mapigano kati ya jamii za Pokot na Turkana.
Ikifikia masaa ya saa 11, saa 12 watu wanahamia mahali pale na kwenda kulala mahali pengine. So saa hizi watu wako na wasiwasi kubwa.
Sasa tukae aje? Tuishi aje? Tunaomba malazi, hakuna mahali pa kukaa. Utakaa kwa mtu siku mbili tatu, Biashara hakuna. Au mama anahangaika, au mama kuna watoto.
Mkora ni mmoja na lakini nataka kuharibu kila mtu. Yuko hata pande ya Pokot na upande wa Turkana, lakini ni moja moja, lakini wakifinya wanafanya mpaka watu wanataka kusosana wale innocent people. Sisi tumekataa hiyo maneno.
Mashambulizi ya hivi karibuni yamesababisha vifo vya watu wawili na kuathiri shughuli za uchimbaji dhahabu na biashara. Uongozi katika eneo la Pokot ya Magharibi ulizuru eneo hilo wakitoa wito wa utulivu na kuahidi doria kali zaidi.
Ndio hiyo upande ile ingine ng'ambo, kwa sababu sasa wamesikia mtu amepigwa pande, mzee fulani alikuwa anachunga mbuzi akapepwa na mbuzi na yeye akauawa baadaye. Hasa hiyo maneno ikaleta sasa shida.
Lakini kwa sasa mambo yote yametulizwa, shughuli ya watu imekuja kama kawaida, kwa sababu usalama ipo. Asasi za usalama wamehakikisha kwamba usalama imerejea.
Sasa wakazi wametoa wito kwa serikali kuchukua hatua kali na za kudumu ili kukomesha wimbi la mauaji na wizi ili kurejesha amani na kudumisha mshikamano mpakani.
Na mtu.